Nadhani nyingi zimealikwa hapa, taasisi hizo za kiraia. Aidha, serikali imekuwa ikipokea na kuzifanyia kazi hoja zinazotolewa na tathmini zinazofanywa na taasisi hizo na kuzifanyia kazi ipasavyo kwa lengo la kuleta ustawi wa demokrasia nchini. Nazipongeza asasi hizi za kiraia kwa maoni yao ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa chachu ya kuimarisha demokrasia yetu. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba duniani kuna nchi moja tu inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni taifa huru lililojengwa katika misingi ya amani, upendo, mshikamano na linaloongozwa kwa misingi ya katiba na sheria zilizotungwa na Bunge na sio kwa utashi wa mtu au utashi wa mataifa mengine. Na wenye hili taifa ni sisi tuko hapa. Uendeshaji wa hili taifa utatokana na sisi tulioko hapa. Hali kadhalika, ni muhimu kutambua kwamba demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini itakuwa na maana kama tukidumisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu, pamoja na ukweli kwamba uhuru ni sehemu muhimu ya demokrasia, lakini utii wa sheria una nafasi kubwa katika kuhakikisha uhuru wa kila mtu unaheshimiwa, mtu kumheshimu mtu mwingine au serikali kumheshimu mtu. Na hapa nataka nizungumzie kidogo aliloniomba mwanangu mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana napo kupo. Kusameheana napo. Sasa ili kuifanya demokrasia inawiri, lazima tuende na matakwa ya sheria. Na sisi ndo watumizi wa sheria. Sheria inapotukwaza vikao vya aina hii, tunasema sheria 1, 2, 3 zinatukwaza. Tunahisi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Serikali ipo, itasikia, itachukua na sisi tutakuja kupima kwetu. Lakini kama sheria tunazikubali, zinapitishwa na bunge, wananchi wanazikubali, lazima tufate sheria. Hivyo ni viase vyama vya siasa na asasi za kiraia kuheshimu sheria ili uhuru na amani ya nchi yetu iweze kutamalaki. Ndugu viongozi na wanasiasa wenzangu, katika dunia hii hakuna jambo lisilo na kasoro. Hakuna. Popote ulimwenguni kila kitu kina kasoro zake. Na anayeliendesha jambo haoni kasoro zake. Anayemtizama mwendeshaji anaona kasoro zake. Hata tunapokuwa kwenye ngoma, kama unacheza huendi na mdundo wa nje ndo wanakuona. Wewe unayedemka humo ndani ya ngoma hujioni kwamba nakosea steps au siendi na mdundo, hujioni. Umo tu unahambukwa, hey. Lakini anayekutazama yule. Kwa hiyo vivyo hivyo hakuna jambo lisilo kasoro. Kwenye kuendesha serikali kuna kasoro, kwenye vyama vyenu vya siasa kuna kasoro, tena kubwa tu, tunawasikia mnalumbana huko. Lakini jambo la busara ni kuondoa kasoro kwa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana. Tukikaa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana, Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Hivyo nitoe rai kwa vyama vya siasa na taasisi za kiraia kwamba kunapokuwa na kasoro zozote katika mifumo yetu au kuna mambo fulani hayaendi sawa, jambo la busara ni kuelezana, kujadiliana. Kama tunakubaliana au tutatoka bila kukubaliana, ni vyema tuwe na msimamo wa kuiwezesha demokrasia yetu kushamiri. Kwa sababu si kweli kwamba tutakaa tuzungumze sote tukubaliane, mwingine atakuwa ana mambo yake ambayo hayakubaliani. Sasa unapotoka hujakubaliana na wenzio, basi tutoke na msimamo kwamba demokrasia iendelee kushamiri. Usitoke kwamba mimi sijaridhika, unaenda kuvuruga kila kitu cha nchi nzima kwa sababu we mmoja hujaridhika, nyie wawili hamjaridhika. Hatuendi hivyo. Na ndio maana kuna ule msemo wanasema wengi wape lakini wachache wafanyeje? Waheshimiwe. Tunapotoka hatukukubaliana, kama wengi wamekubali twende na makubaliano ya wengi, lakini wachache ambao hawakukubali tuheshimu mawazo yao, tuyafanyie kazi, tuone tunakwendaje. Ndipo tutakaposhamirisha au kunawirisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, nimekuja kwenye mkutano huu nikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadhifa ambao unanipa dhima ya jukumu la ulezi wa amani ya nchi hii. Lakini pia nimekuja nikiwa mkuu wa nchi, jukumu ambalo linanitaka kuhakikisha naliunganisha taifa kama Zitto alivyosema. Naliunganisha taifa katika hali ya umoja, mshikamano, ili kuwe na utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Na hii ndiyo dhamira yangu kama mkuu wa nchi, mkuu wa taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi nataka nirudie ombi langu kwa wenzangu wa vyama vya siasa kwamba kuelekezana, kuelimishana, kujadiliana ndiko kutakako inusuru nchi yetu na majanga ya kisiasa na vurugu. Napotokea jambo hatujakubaliana, tukae, tuelimishane, tukubaliane, tuelekezane. Hatukukubaliana, nimesema tutoke na msimamo wa kwamba nchi yetu ni taifa moja, twende tukaimarishe demokrasia. Lakini kuna haja pia tunapokwenda kuzungumza na hatukukubaliana, basi tupingane kwa hoja. Tupingane kwa hoja za kizalendo zenye kuongozwa na uhalisia wetu kiutamaduni, uhalisia wetu kijamii na uhalisia wetu kiuchumi. Tusiende kubishana, unang'ang'ana unataka jambo haliendi na tamaduni za Kitanzania, uchumi wa Tanzania hauruhusu, wala jamii ya Tanzania hailiruhusu. Nadhani mnaona huko kwenye mitandao watu wanabishana, kuna mambo yanalazimishwa yawe hayaendi na utamaduni wa Kitanzania, au saa nyingine viongozi wa vyama vya siasa watataka mambo ambayo kwa uchumi wa Tanzania hatuwezi. Sasa tunapokwenda kujadiliana, kuzungumza, kuelekezana, haya mambo ni lazima tuyape umbele wake. Tuzungumze, tufikie maridhiano ya kuzizika tofauti zetu. Hili ndio lengo langu. Tuzungumze, tufikie maridhiano, tuzike tofauti letu. Sisi ni taifa hili moja, wala hakuna mwenye cheti akasema mimi nina cheti cha kumiliki Tanzania. Hakuna. Wote ni Watanzania, wote tuna haki sawa. Hakuna mbora wetu mbele ya sheria. Mbora wetu ni yule anayefuata sheria. Kwa hiyo hii inatusukuma kwamba kuna haja ya kukaa kuzungumza, kama kuna tofauti tuzizike, tufungue kurasa mpya za maelewano ndani ya Tanzania. Tuoneshane upendo na mshikamano ili tudumishe amani yetu. Tuenzi utu wetu, uzalendo na utanzania wetu kwa kufuata mila kama ilivyosema, desturi, Silka na mambo mengine ya Kitanzania. Ninasisitiza tujadili kwa kuongozwa na kuzingatia historia, mila, tamaduni, silka, desturi zetu na muktadha wa hali ya kiuchumi ya nchi yetu.